Haijachukua hata saa 24 tangu ziara ya waziri msaidizi katika wizara ya usalama wa ndani Simeon Lesirma katika eneo la Baragoi kwa wakazi hapa kushambuliwa tena. Usiku kucha hawajalala. Wezi wa mifugo ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki waliwavamia na kuiba mifugo ambao idadi yake bado haijabainika.
Wakakuja huko wakavamia watu. Kitu saa 11 tulikuwa kwa matayarisho ya Krismasi hivi, so tukastukia tu watu wameanza kupiga village, the small center which was there. Watu wakaanza kupiga, wakapiga, wakapiga, so wakachukua almost more than 900 goats.
Watu watatu walijeruhiwa katika shambulizi hilo katika kijiji cha Waso Rongai na kusafirishwa hadi hospitali ya wilaya ya Maralal.
Those guys walikuwa wengi sana, they were almost 50 and above, kwa sababu everywhere hapo ilikuwa imejaa, yani gunshots ilikuwa mingi.
Hali hii duni ya usalama nchini inazidi kuibua hofu kila uchao. Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo yuko jijini Mombasa ambapo mkutano wa usalama unaendelea kati ya maafisa wakuu wa usalama katika mkoa wa Pwani. Mada kuu hapa ikisemekana kuwa hali katika eneo la Tana Delta ambapo katika shambulizi la wiki iliyopita zaidi ya watu 40 waliuawa. Watu 56 tayari wametiwa nguvuni na kufikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji hayo.
Tumetoa timu ingine tena ya askari wameenda kule na tunazidi kusaka wengi sana. Tumepata listi ya wengine na tunazidi kukusanya hao wote wapate kupatikana ndani ya tego hili.
Ni mauaji ambayo yanaaminika pakubwa kuchochewa na wanasiasa, suluhu ya kudumu ikiwa bado inawapiga chenga walinda usalama.
Hatutapungukiwa kunasa, kwa maana huko hakuna mahali utajificha, hakuna, huwezi kujificha katika kichaka kwa muda mrefu.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.
On Monday, the government, through Internal Security Assistant Minister Simeon Lesirma, had promised a full-scale disarmament exercise in efforts to restore peace and stability in the violence-prone Baragoi. But the warning to cattle rustlers that it was no longer business as usual did little to prevent an attack in Waso Rongai village, Baragoi, barely 24 hours later in an ambush by about 50 cattle rustlers that left 3 Samburu Morans seriously injured.
Wakakuja huko wakavamia watu. Kitu saa 11 tulikuwa kwa matayarisho ya Krismasi hivi, so tukastukia tu watu wameanza kupiga village, the small center which was there. Watu wakaanza kupiga, wakapiga, wakapiga, so wakachukua almost more than 900 goats.
And so a section of high-level security officials skipped their Christmas break and convened an urgent meeting in Mombasa Tuesday, necessitated by a concern that continues to escalate with each passing day, increasing insecurity in the country. In light of this and the sporadic incidents of violence in the Tana Delta, the Inspector General of Police David Kimaiyo, Internal Security Minister Katoo Ole Metito and the Coast Provincial Security Committee were holed up in a meeting seeking to address prevailing conflicts.
Tumetoa timu ingine tena ya askari wameenda kule na tunazidi kusaka wengi sana. Tumepata listi ya wengine na tunazidi kukusanya hao wote wapate kupatikana ndani ya tego hili.
According to police, 56 suspects have already been arraigned in court over the death of over 40 people, and investigations are in top gear to get to the bottom of the killings. A statement aimed at reassuring the public that security will be restored in Tana River.
Hatutapungukiwa kunasa, kwa maana huko hakuna mahali utajificha, hakuna, huwezi kujificha katika kichaka kwa muda mrefu.
For close to 1,000 families in Nyatia and Bartabwa villages in Baringo County, an attack on their villages by cattle rustlers who were armed with AK-47 rifles has left them demanding answers from the government.
Wanabeba bunduki hivi, wameshinda serikali, wameshinda nini polisi, wanabeba bunduki hivi. Inamaanisha kwamba hawa ni serikali ingine.
The resurgence of insecurity in some of the trouble hotspots in the country has caused concern in public circles, with residents of the affected areas questioning whether their plight will ever be addressed in the near future. Sally Mbilu, Citizen, live at 9.